Ya kuwaacha walimu wa masomo watunge mitihani ya upimaji kule kwenye shule, athari yake ni kwamba mwalimu akiwa amefika kwenye mada tatu atatunga pale kwenye mada tatu, regardless ya kujua kwamba katika kipindi hiki mwalimu atakuwa amefundisha kiasi gani. Lakini kitungo kwenye level ya halmashauri wataangalia kwamba kwa mujibu wa mtaala ulivyo, mwezi wa sita watakuwa wamefikia wapi, maana atatungia pale, itawapima wote. Kwa mnaweza mkapata matokeo ya shule kwa shule, mnaona kwamba watu wanafanya vizuri, kumbe hawafanyi vizuri. Mwalimu ametunga kulingana na hicho alichokifundisha. Kwa hiyo nitataka mikakati ya kila halmashauri. Wakurugenzi, mnanisikia? Nataka mikakati yenu ya kuhakikisha kwamba tunafanyaje kwenye madarasa ya mitihani, kuhakikisha kwamba tunaongoza, kwa sababu lengo letu sisi ni kuongoza mitihani yote. Mikakati yenu ikoje? Ikiwa ni pamoja na kusimamia hawa walimu, kwa sababu mwalimu akishaanza kuwa mtoro haendi shule na hatua hamjachukua. Kwa mfano huyu ambao wameenda watu wa nani wa mkoani kwenda kufuatilia, maana asingeenda kufuatilia huyu, alikuwa tunasoma yupo shule na mshahara anapata, kumbe mwalimu yuko anafanya business zake. Sasa walimu wa namna hiyo wako wangapi? Kwa hiyo kwamba tunasimamia hawa walimu waliopo shule kweli wanafundisha hawa watoto. Na maafisa elimu kuacha ubabe wenu badala ya kujenga mahusiano mazuri na walimu. Kuna maafisa elimu mimi nawajua, na hao mimi nitaanza kuwashughulikia muda sio mrefu. Kazi yao kwenda kuwachimba mkwala walimu tu kule. Kuambia mtaona mtafanya. Na toka nimetoka kule kwenye ile ziara bado kuna watu bado wanafanya hivyo, kuna maafisa elimu wanafanya hivyo. Wengine wako busy mpaka unakuta afisa elimu yeye kazi yake kucheza pulu tu. Na ninawafahamu, na kutafuta tupokeeni hizi taarifa, ninawafahamu, nitachukua hatua. Sasa kama afisa elimu kazi yake kucheza pulu, unafikiri tutaboresha taaluma? Mjitazame vizuri. Watu wa nani Mufindi hapa kwenye taarifa wasiojua kusoma hawa mpaka darasa la kwanza, darasa la pili. Mufindi mnakwama wapi? Kwa nini tuna idadi kubwa ya watu ambao hawajui kusoma kwenu? Mufindi, nauliza Mufindi wapi mic? Leo tutoka hapa saa 2 leo. Darasa la pili mna 14%. Kwa nini?
Mheshimiwa Katibu Tawala, hii ni takwimu ambayo ilikusanywa kipindi cha Januari Machi, na sisi tulipita tukaliona hili, tayari tumeshaweka mikakati mbalimbali ya kuweza kuwasaidia watoto. Kubwa ni ufuatiliaji wa karibu. Yako maeneo mbalimbali yenye changamoto za hapa na pale, lakini tumejaribu kuongea na walimu kwamba kupatikane extra time kuweza kuwasaidia watoto. Sisi ndio hilo tumeliona ni dawa pekee hiyo, lakini na mikakati mingine, kwa mfano ya kutoa chakula kwa hao watoto waweze kuhimili yale masomo ya ziada. Kwa kuanzia tumeanza hivyo, lakini mimi na timu yangu ya taaluma tunafuatilia kwa karibu sana, kwa sababu ni takwimu za mwaka huu ambazo zimetushangaza hata sisi, lakini sasa lazima tuzifanyie scientific follow up. Nashukuru.
Kujua kusoma, kwa sababu kujua kusoma ni kitu ambacho ni basic kabisa hiki. Lakini Mufindi 23%, halafu 14%. Anayefuata hapa ni nani huyu mwingine? Iringa DC kwenye wale wa nyuma wale wa darasa la kwanza kuna asilimia ngapi? 6.5. 5.5%. Nani 5 4 5.4 Kilolo. Mnashindwa kuwa na zero. Kwa nini mnashindwa kuwa na zero? Maana hawa wanakwenda, hawa wanatuathiri kwenye madarasa ya mitihani. Darasa la saba hatukupaswa kuwa na nafasi ile ambayo tuliipata, kwa sababu tunapeleka watu hawajui kusoma. Na mtu hajui kusoma atasomaje swali nani afaulu? Ndio kwa sababu ni yale ya nani ya kuzungushia ABC ndio anajikuta tu anafanya nani? Anacheza kamari kwenye mtihani. Nataka mniletee mikakati thabiti kwenye upande wa elimu, na mikakati hiyo niipate kutoka kwa wakurugenzi. Haya mambo haya ndio tunayazao mwisho, mnafika mwisho mpaka mwisho. Mnafanya mikakati mingine sijui extra time sijui nini na nini, huku kumbe hamjafanya mkakati wa msingi wa kuhakikisha kwamba mtoto huyo anafanya vizuri. Kujua kusoma ni basic. Sasa kwa sababu ya muda nataka mniletee mkakati intensive wa wakurugenzi. Muda gani niwape? Wakurugenzi kuniletea mkakati intensive wa kuhakikisha kwamba tumeondoa, tuna zero kwenye kujua kusoma na kuandika. Mnahitaji muda gani? Ile ya tarehe 15 ile mnaotuletea mambo ya defaulter, mtaleta na mambo ya elimu. Wakurugenzi tumekubaliana, ndio sio?